Maelezo mengi sana. Ndio, karibu mtumishi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Frank Lambano, ni mtumishi wa Mungu ambaye ninatumika chini ya mtumishi wa Mungu Nabii Deo. Bwana Yesu asifiwe.
Jambo gani Mungu ametenda kwa kifupi sana?
Nina ushuhuda mkubwa ambao siku ya leo niko hapa kwa ajili ya kumshuhudia Yesu. Nilikuwa ninasumbuliwa na tatizo moja ambalo naishi ni tatizo kubwa ambalo linawasumbua wanaume wengi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu kinaitwa mshipa wa ngiri.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Fafanua tu kwa kifupi mtumishi kwa ajili ya muda.
Mshipa wa ngiri ni tatizo ambalo linakuwa linatokea sehemu za siri na linaathiri korodani moja ambayo wengine inapelekea kimbana mtu. Watu wengi wamekufa kupitia hilo tatizo, na baadhi ya ndugu zangu kwenye ukoo wangu wamekufa kwa hilo tatizo.
Kwa ni tatizo lilikuwa kwenye ukoo.
Ni tatizo ambalo limetoka kwenye ukoo.
Jambo gani Mungu ametenda kwa kifupi tu kwa ajili ya muda?
Kwa kifupi, nimehangaika na hili tatizo kwa waganga. Mimi nimeletewa mpaka waganga wa Sumbawanga. Kuna wakati nimeletewa mganga wa Sumbawanga akawa amenipa dawa ambayo nilikuwa nikinywa inaunguruma tumboni. Yaani unasikia kitu kinaunguruma tumboni. Wa kwamba akasema kwamba ile dawa ukiinywa ikiunguruma tu tumboni ile tatizo linaisha, lakini kadri nilivyokuwa naitumia ile dawa ndivyo tatizo lilikuwa linazidi. Nimekunywa zaidi ya vidumu 5 vya lita 5 ambavyo hao Masai wanatembeza.
Ndio, jambo gani lilitokea ulipokutana na mtumishi wa Mungu Nabii Deo?
Sasa nilipokutana na mtumishi wa Mungu, Nabii Deo, siku ya kwanza ndio nimekanyaga kwenye madhabahu yake. Sijawahi kuonana naye wala nijui simjui. Kwa mara ya kwanza nimekaa ibadani, ikafika wakati anatoa unabii, akanisimamisha akasema, we kijana simama, ninaona vitu vya kiganga kwenye kiuno chako. Sasa nikasema sikuwahi kuonana na huyu mtumishi wala nijui simjui.
Na ulikuwa umemwambia mtu labda na pale wale wahudumu kama ambavyo nyinyi ni wahudumu,
Nilikuwa sijuani na mtumishi yote pale, ndio mgeni mara ya kwanza kwenye ile kanisa la mtumishi wa Mungu.
jambo gani likatokea?
Sasa akanitabiria kwamba naona vitu vya kiganga kwenye kiuno chako. Nikasema bwana, sina shanga wala sina kitu chochote cha kiganga. Akasema kuna tatizo ambalo linakusumbua sehemu za siri, na tatizo hilo kuna wakati ulikuwa umekaa na mtu kwenye kaburi, na wakati mnaongea mmekaa kwenye hilo kaburi, kuna kitu kilitumwa kichawi kikaingia sehemu za siri kutoka kwenye kaburi. Kwa kuna watu ambao walikuwa wanakufanyia uchawi ambao walikuwa wanataka kukuharibu sehemu za siri. Na hilo tatizo ni kweli limenipata zaidi ya mwaka mzima, lakini nikashangaa siku amekiongea hicho kitu.
Ndio.
Sasa wakati ametabiri tu vile, akawa ameniwekea mkono.
Jambo gani likatokea kwa ajili ya muda?
Yaani kitu ambacho kilitokea pale sikutegemea mwenyewe, kwa sababu nilikuwa silali usiku mzima, nilikuwa nashinda na ugulia tu maumivu. Sasa aliponiwekea mkono nilisikia kama umeme, yani kama moto unapita kwenye mishipa na unapita ndani ya mwili wangu. Na mimi sikujielewa nilikuwa wapi, nikajikuta ni mtu ambaye nimeanguka chini, na baada ya kusimama pale nikakuta yani yale maumivu na ile hali imeniisha kabisa. Huu ni mwaka wa 3 sijapata maumivu yoyote wala sijapata shida yoyote.
Na unamtumikia Mungu lililo kubwa zaidi.
Na ninamtumikia Mungu kabisa.
Mshangilie Bwana Yesu. Ongeza makofi kwa Yesu. Tumalizie na huyu dada kwa ajili ya muda, maana tunatamani Boni Mwaitege pia akija.